Okay, Aslay yuko kimya sana na mambo mengi ambayo yapo kwake yanamzunguka ni kwamba kuendelea kuwa kimya. Sasa Mandai TV tumefuatilia chanzo cha kuwa kimya kwa Aslay na tukagundua kwamba Aslay yupo kimya kwa mambo maalum ama kitu ambacho yeye anakiamini. Na Aslay baada ya kumtafuta na kupiga naye story alizungumza maneno haya: Binadamu tunatakiwa tupate muda mzuri wa kupumzika na kutuliza akili zetu. Sio wakati wote unafanya kazi tu bila hata kutuliza akili. Hiyo sio nzuri kiafya. Ndio maana mimi huwa nafanya kazi sana, lakini najua kuna kuishi, ndio maana kuna muda lazima nipumzike na familia yangu. Naamini kufanya hivyo ndio kunanifanya nizidi kuachia hit song, kwa sababu akili pia inakuwa imetulia. Sasa hayo ndio maneno ambayo amesema Aslay, na sisi kama Mandai tukasema kwa nini Aslay yuko kimya, tungoja tutafute chanzo tujue kwamba kwa nini yuko kimya kwake, na tukagundua kwamba haya ndio maneno ambayo yeye ameyasema kwamba ukimya wake ni kwa ajili tu ya kupumzisha akili, pia hata kiafya pia upumzikaji pia unaruhusiwa. Mimi naitwa Sigifili Kiawike, najua pia ukimya wa Aslay utajua ni kwa namna gani ambavyo yupo kimya na ni kwa sababu gani ambazo zinamfanya aendelee kuwa kimya. Mimi sina cha ziada, nikwambie tu mpaka wakati mwingine kupitia hapa pa Mandai TV. Kikubwa usiache kusubscribe, comment ili kupata notification mbalimbali.